Mwanakwetu alipigiwa simu na ndugu yake anayefahamika kama Modestus Makwega kuwa msimu wa kilimo unaendelea na kuna manyunyu manyunyu hapa na pale wilayani Handeni mkoani Tanga, huo ukiwa ni msimu wa mvua za vuli zikitarajiwa kunyesha. Kwa wakati huo, Mwanakwetu alimuuliza ndugu yake huyu, je, unaweza kupanda nini? Kaka, tunaweza kupanda mahindi, kunde, miogo, japokuwa mbegu za miogo hakuna kabisa hapa shambani, zote zimekauka na hata kwa majirani hakuna. Jua kali la mwaka jana na mwaka huu, mbegu za miogo zimekauka na jua limeharibu mambo. Mwanakwetu hakuamini hilo, na hata alipopigiwa picha ya hilo eneo kweli lilionekana na hali hiyo. Awali Mwanakwetu alikuwa na mbegu za aina nyingi za muhogo kama vile kibanda meno, mkurungu, kiroba na mbegu moja ambayo mti wake ulikuwa wa rangi kama ya waridi hivi, ambapo Mwanakwetu alibatiza jina mbegu ya muhogo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu. Mwanakwetu aliuliza tena, Modestus, hata mbegu hapo jirani ya mti kama mbuyu, mbegu zenye rangi ya pinki ambayo miogo yake inakaa muda mrefu miembamba, nayo imekauka? Modestus Makwega alijibu, kaka, nimeshakujibu, zimekauka zote, yaani tunaziwasha kama kuni hapa nyumbani. Da, hiyo miogo ilikuwa inakaa ardhini miaka hata mitatu haiharibiki, na muhogo wake ukichemshwa unaiva vizuri na ununao una ununga mwingi, Mwanakwetu alisema. Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza hii mbegu yenye mti wenye rangi ya uwaridi ambayo Mwanakwetu anaiita miogo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu, je, upo muhogo nchini Tanzania ukiwa na jina hilo? Msikilizaji wangu, muhogo wenye jina la Adadi Rajabu haupo, bali mwaka 2017-18 mkoani Tanga ulikuwa na majira yenye utata ya mvua kidogo. Hivyo aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Martin Shigela alisisitiza kila wilaya kulima mazao ya muda mfupi yanayostahimili ukame ikiwamo viazi lishe na miogo. Mheshimiwa Martin Shigela kupitia katibu tawala wa mkoa wa Tanga wakati huo Injinia Zena Saidi alizijulisha halmashauri zote kutenga pesa kwa zoezi hilo na mbegu kutafutwa kona zote za Tanzania na kufikishwa kwa Wanatanga. Kuliwekea msisitizo agizo hilo Mheshimiwa Martin Shigela hata katika kikao cha maendeleo cha mkoa wa Tanga RCC alisisitiza hilo na kuwaomba kila wabunge kusaidia kufanikisha hilo zoezi. Naye Mwanakwetu anakumbuka wabunge waliofanya vizuri sana walikuwa ni wawili tu, mmoja wa Handeni na mwingine wa Muheza. Kikao hicho ambacho Mwanakwetu alihudhuria alishuhudia kwa macho yake kila mbunge wa mkoa wa Tanga alieleza namna alivyosaidia kufanikisha hilo. Mbunge wa Handeni ambaye alikuwa na ubini wa Kigoda hakuwapo kikaoni, lakini mkuu wa wilaya ya Handeni wakati huo Mheshimiwa Gordon Gondwe Double G alisimama na alieleza kikaoni, Mheshimiwa Kigoda hayupo hapa kikaoni, yupo safarini Afrika Kusini, lakini tunashukuru sana ametoa shilingi milioni 10 kwa sasa zinatumika. Sasa tunashukuru sana na sasa zinafanikisha zoezi hilo na tunaendelea vizuri na zoezi la usambazaji wa mbegu za miogo bure kwa wakulima linaloendelea. Mheshimiwa Adadi Rajabu kama mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Tanga wakati huo na mbunge wa Muheza alikuwa mbele, ambaye alikaa jirani na mkuu wa mkoa na Injinia Zena Saidi. Adadi Rajabu aliyekaa mkono wa kulia kwa mkuu wa mkoa Martin Shigela alisimama na karatasi yake na kusema haya: Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, sisi Muheza halmashauri yetu imeagiza mbegu hizo. Binafsi nimechangia shilingi milioni 15 ya mbegu hizo. Zimeanza kusombwa kutoka Mkuranga kuja Tanga. Nilichobaini shida ni ukusanyaji wa mbegu huko mkoa wa Pwani, maana tunakusanya kidogo kidogo kutoka kwa wakulima na ni ngumu kupata mbegu nyingi kutoka eneo moja. Mkulima huyu ana eka 2, huyu ana 3. Shida nyingi ni gharama ya usafirishaji kutoka Mkuranga hadi kwetu Muheza. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, zoezi hilo linaendelea vizuri. Mimi na mama mkurugenzi wangu tunajitahidi sana. Watu ambao ni wageni wa mkoa wetu wa Tanga wanaweza kudhani kuwa hatulimi miogo na ndiyo tunaanza kutoa mbegu mbali. Hapana, bali jua kali likiwaka mbegu zinakauka, labda wale walio jirani na mabonde yenye maji. Lakini Zinakuwa chache, na ndiyo maana tunafunga safari hadi kwa ndugu zetu huko mkoa wa Pwani. Maana Wazaramo watatucheka, watasema hawa watu wa Tanga ni wavivu sana, na ndio leo wanaanza kilimo cha muhogo. Hilo sio kweli. Watumishi wa kilimo na watendaji wa kata na vijiji wanalisimamia vizuri zoezi hilo. Mwanakwetu alivutiwa mno na maelezo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu, na hata shajara yake, shajara ya Mwanakwetu ya mwaka huo imeanukuu maelezo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu kama yalivyo. Shajara ya Mwanakwetu iliongeza kuwa Mheshimiwa Adadi Rajabu alikuwa ni mbunge mtulivu vikaoni, huku mara nyingi kukitokea hoja mleta utata kutoka kwa wabunge wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Shigela alisema, Mheshimiwa Adadi Rajabu, jambo hilo utakaa na wabunge wote wa mkoa wa Tanga, naamini litakaa sawa. Mwanakwetu anakumbuka kuwa wapo wabunge ambao walikuwa na mahudhurio hafifu katika vikao hivyo kwa majina yao, lakini hayo sio lengo la makala haya kwa leo. Kikao kilimalizika jioni na Mwanakwetu alilala Tanga, na siku iliyofuata alianza safari na alipita Mkinga kumsalimia rafiki wa baba yake na mwalimu wake wa shule ya msingi Mwalimu John Kiondo ambaye alikuwa akikaa kata ya Kwemaramba. Mwalimu John Kiondo alimfundisha Mwanakwetu shule ya msingi Mkerezange, Mkuranga, Pwani, ambapo alikuwa hajaanza darasa la kwanza, lakini alikuwa akienda kuumba herufi shuleni hapo kati ya mwaka 1981 na mwaka 1982. Baada ya kustaafu, Mwalimu John Kiondo alirudi ukwao Tanga, ikiwa ni wilaya ya Mkinga ambayo ilimegwa kutoka Muheza. Mwanakwetu alifika Mkinga na kuonana na Mwalimu John Kiondo na baadaye kuanza safari kupitia Muheza ili kuitafuta Lushoto. Wakiwa katika vijiji vya Muheza, hapo walikutana na lori moja kubwa aina ya Fuso limesimama na watu wamejaa, huku likishushwa mizigo kama kuni nyingi na watu wakipokea na kuondoka zao. Mwanakwetu alisimama na kushuka katika gari na kuwasalimia. Hapo palikuwapo na wananchi wengi ambao waliweza kumtambua Mwanakwetu kwa jina lake la Kazi Mbaya. Jamani, poleni kwa kazi, naona mnauza mbegu za miogo. Kijana mmoja ambaye alijitambulisha kama afisa ya kilimo wa halmashauri ya Muheza alijibu, mkuu, tunawagaia wakulima wetu mbegu za miogo na viazi lishe bure kila kata. Ametununulia Mheshimiwa Adadi Rajabu. Hapa tunagawa bure huku tukiandika majina ya kaya zao kwa faida ya halmashauri kama kumbukumbu. Mwanakwetu akamjibu afisa huyo, tulikuwa katika kikao mkoani Tanga, Mheshimiwa Adadi Rajabu alisema hilo kwa kina. Hongereni sana Muheza. Hapo msikilizaji wangu, gari lilikuwa limejaa vumbi na wale madereva na utingo wamechoka, wamelala usingizi. Mwanakwetu alimuomba mbegu hizo za muhogo afisa huyu wa kilimo, na kweli alichukua kimzigo cha mbegu hizo na kuzikata ndogo ndogo na kupewa Mwanakwetu na kupokelewa na dereva na kuondoka zao. Dereva huyo alimuuliza Mwanakwetu, hizo mbegu za rangi ya waridi nzuri sana. Mwanakwetu alisema, ni kweli nimezipenda. Sisi Lushoto kuna baridi, tunapanda viazi lishe, lakini hizi mbegu ngoja nikazipande Michungwani, Handeni, mkoani Tanga, shambani kwangu. Alipofika Segera, mbegu hizo ilishushwa na kupelekwa kupandwa huko Michungwani shambani kwa Mwanakwetu. Hii mbegu ndiyo Mwanakwetu anamuuliza mdogo wake anayeitwa Modestus Makwega, ambayo aliambiwa kuwa imekauka kutokana na jua kali. Ilipofika Septemba 22, 2023, Mwanakwetu alijiuliza, je, ataipataje tena mbegu hiyo ya miogo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu? Je, afunge safari hadi Muheza kuitafuta kwa wakulima hao? Hilo likiwa gumu mno kwa Mwanakwetu, maana yeye ni kabwera. Mwanakwetu alimaliza kuongea na mdogo wake na kuendelea na mambo mengine, huku akilini mwake akimkumbuka mno Mheshimiwa Adadi Rajabu kutokana na hisani ya mbegu hiyo ya muhogo ambapo Mheshimiwa Adadi Rajabu mwenyewe hafahamu hilo hata kidogo, lakini Mwanakwetu alinufaika mno na mbegu hizo. Mwanakwetu alichukua simu yake na kuanza kutazama video kadhaa za michango ya Mheshimiwa Adadi Rajabu akiwa mbunge wa Muheza wakati huo.
Mheshimiwa Spika, hoja hii ni muhimu kwa sababu Wizara ya Fedha ndio wizara ambayo inategemewa kwa mambo mengi, na wizara hii inatakiwa ijikite na ijiweke sawasawa kwenye mambo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mipango ambayo inatakiwa ifanywe na wizara hii Kwa ajili ya shughuli za maendeleo hapa nchini ni muhimu sana, na ni muhimu kwa sababu ni mipango ya kimkakati ya maendeleo ambayo inaweza kutufanya kuinua uchumi wetu. Sasa Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, tume ya mipango ambayo imeanzishwa kisheria chini ya sheria ya mipango ikiwa kwenye fungu 66, tume hiyo imeondolewa sasa hivi, imeingizwa moja kwa moja kwenye fungu 50 la Wizara ya Fedha. Sasa nchi yoyote, Mheshimiwa Spika, swala la mipango, swala la research, swala la planning ni muhimu sana. Sasa unaondoa tume ya mipango, unaiondoa, unaiweka chini ya wizara. Yaani ile mipango, bwana mipango anaye anatutengenezea mipango aripoti kwa waziri au kwa katibu mkuu, si atatengeneza mipango ambayo anaitaka. Sasa Mheshimiwa Spika, hili ni swala moja na ambao kamati ya bajeti imependekeza huo mpango kuondoa hili swala la tume ya mipango lirudi mara moja. Tunashauri sana, ni muhimu sana, kwa sababu bila mipango hatuwezi kuwa na uchumi mzuri. Hatuwezi kusema kwamba tunaendelea na mipango mizuri, uchumi unakuwa. Tume ya mipango lazima iwe independent, na miaka yote imekuwa chini ya ofisi ya rais. Kwa hiyo ni lazima hii irudi chini ya ofisi ya rais, manake baadaye tutakuja kuisema CAG nayo iende chini ya wizara, haitakuwa independent, kutakuwa na check and balance za aina gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo ni wazo moja ambalo nashauri na wizara iweze kulichukua. La pili ni swala la utoaji wa fedha za mifuko, ring fence. Hapa tumeona fedha mbalimbali ambazo zimewekwa kwa kisheria kabisa kwamba fedha hizi ziende kwenye mambo ya maji, fedha hizi ziende kwenye mambo ya reli, kwenye mfuko wa reli, fedha hizi ziende kwenye labda korosho. Fedha hizo zinakwenda, badala zinachukuliwa zinakaa pale pale BOT. Sasa inakuwa ni muda mrefu. Kuna kitu kinaitwa letters of credit, letters of LCs. LCs Benki Kuu inafungua tangu lini? LCs zinatakiwa zifunguliwe kwenye matawi kule. Sasa tumeona hapa ucheleweshaji wa fedha za REA ambao baada ya kamati kuingilia ndio haya mambo yameanza kuingiliwa. Sasa tumeona ucheleweshaji pia wa mfuko wa reli na baada ya kamati kuingilia mambo haya yameanza kutekelezwa. Sasa huu rasimu tunataka wizara iuondoe na tufate sheria. Hizi fedha zinatazwa, hizi tozo zinakatwa kwa kufuata sheria. Kwa hiyo tunaomba fedha hizi ziende kwa misingi ya sheria. Mheshimiwa Spika, swala la tatu ni swala la michezo ya kubahatisha. Hili swala la michezo ya kubahatisha sasa hivi limechukua kasi sana na ni nzuri sana kwa sababu serikali inapata kodi, lakini tatizo moja kubwa ni watoto ambao ni chini ya miaka 18. Sasa hivi wamekuwa wanachukua hela za wazazi wao kuingia kwenye hii michezo. Sasa ni lazima wizara iangalie namna gani inaweza kudhibiti hao watoto wasiweze kuingia kwenye hili swala la fedha la kuingia kwenye michezo ya kubahatisha. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ambalo namuomba waziri alitolee ufafanuzi ni swala la milioni 50 za kila kijiji. Hili limeleta matatizo sana, village empowerment. Sasa swala hili lilitengewa bajeti 16/17 limetengewa bilioni 60, bajeti 17/18 bilioni 60, lakini hakuna hata senti moja imetoka. Sasa ni vizuri waziri akikaa pale jioni atuambie kwamba kweli hizi fedha zipo au huu mpango upo. Mheshimiwa Spika, mifuko ya PSPF. Jana naibu waziri alijibu swali la askari wa magereza kwamba wamelipwa, lakini ukweli, Mheshimiwa Spika, mimi na malalamiko mengi ya askari polisi ambao bado wako kambini hawajalipwa mafao yao kuanzia 16/17 na 17/18. Juzi tu wiki iliyopita, wakati naweka mafuta hapa mjini, askari mmoja akanifuata, "Afande, mimi ni fulani fulani."
Waheshimiwa wabunge, hasa upande huu wa CCM, mnaongea sana, hamsikilizi hata mwenzenu. Nawaomba sana sauti zipungue, ukatazi kuzungumza na mtu lakini.
Hata wewe mwenyewe ukisikiliza kwa masikio utaona haina raha. Tuwape nafasi wanataka kusikiliza wasikilize. Mheshimiwa, endelea.
Kwa hiyo juzi yule askari akanitambulisha, akaniambia mimi nimestaafu tangu mwaka jana ambayo ilikuwa ni 16 17, hatujalipwa na wako kambini. Sasa wako kambini, ina maana kwamba wanasema hawawezi kutoka kwenye kambi kama hawajalipwa hizi hela zao, vinginevyo hawatapata kabisa. Sasa niliomba Mheshimiwa Waziri swala hili ulifuatilie kwa makini sana, kwa sababu haya malalamiko yapo na hizi PSPF hawajalipa hizi fedha kwa kipindi cha miaka 2, hawa askari walipwe hela zao. Mheshimiwa Spika, swala la rufani za kodi, pamekuwa na mashauri mengi. Ripoti inaonyesha karibu mashauri 320. Lakini katika mashauri hayo ni 31% tu ambayo mashauri hayo yamesikilizwa. Sasa mashauri ya kodi, rufaa kwenye baraza la kodi inakuwa ni mengi na hayasikilizwi kwa wakati. Sasa ni vizuri waziri aangalie utaratibu gani ambao utafanyika hizi kesi ziweze kusikilizwa, na kwa nini rufaa za kodi zinakuwa ni nyingi. Ningeshauri kwamba ni vizuri kuingia kwenye utaratibu wa negotiations badala ya kuanza kukimbilia kwenye mabaraza ya kodi au kwenye makesi, kwa sababu hao ni walipa kodi ambao wanatakiwa waangaliwe kwa uangalifu sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni msajili wa hazina. Pale tumeona kwamba kwenye ripoti changamoto ambazo zimekuwepo ni baadhi ya wawekezaji ambao walikabidhiwa au walinunua mali za ubinafsishaji, bado mali zile zipo tu. Pamoja na juhudi kubwa na kelele nyingi za serikali, lakini hao watu bado hizi mali wanazo na hakuna utaratibu wowote wa kuwanyang'anya. Kama wamenyang'anywa basi ni kidogo sana. Ufanyike utaratibu, msajili wa hazina apewe madaraka. Msajili wa hazina hata ukiangalia kwenye mafungu ambayo amepewa hela ndogo sana. Sasa Mheshimiwa Spika, ni vizuri swala hilo waziri nani msajili wa hazina akaangaliwa na kuweza kupewa hela ambazo zinatosheleza. Na swala la mwisho Mheshimiwa Spika ni swala la ubia PPP. Hichi kitengo ambacho kiko pale cha PPP hakijapewa umuhimu, kwa sababu kitengo hichi kina maandiko mengi ambayo yanafanya, lakini mpaka sasa hivi pamoja na miradi mingi mikubwa ambayo inaonekana kufanyika hapa nchini, lakini hichi kitengo ukiangalia fedha ambazo zimepewa ni kidogo sana, na ni kitengo ambacho kinatakiwa kipewe nguvu, kipewe hela, kiweze kuingia kufanya lobbying na watu, kiweze kuhakikisha kwamba tunaingia miradi mikubwa mikubwa hii kwa njia ya PPP. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga hoja mkono.
Hayo maelezo wakati huo yalipokelewa na waziri wa mipango wakati huo ambaye leo hii ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu akawa anaendelea na kazi zake hapa kwake, akisema yeye leo hii anazikumbuka mbegu za miogo za Mheshimiwa Adadi Rajabu ambayo imekauka shambani na hana namna ya kuipata. Pia inawezekana yupo mtu mwingine ambaye anakumbuka zile milioni 50 za kila kijiji, pengine hajazipata. Na mwisho yupo pengine askari ambaye hajapata haki zake. Wote hao kwa pamoja lazima wanamkumbuka Mheshimiwa Adadi Rajabu alipokuwa mbunge. Mwanakwetu leo hii anasema kwa sauti ya juu kabisa, akiipaza sauti katika makala haya, kuwa jina la Adadi Rajabu mwaka 2020, japokuwa alishinda kura za maoni, lakini Chama cha Mapinduzi hawakulitendea haki, hawakulirudisha jina hilo kwa hoja wanazozijua wao walioshiriki vikao hivyo. Na hata ukiwauliza, jamani, mnaweza kutuambia hoja ya kutolirudisha jina hilo ni zipi? Majibu watakwambia ni siri. Swali ni je, hao walioshiriki kuamua hivyo wanayaona haya mambo matatu katika makala haya ya Mwanakwetu? Mbegu za muhogo zenye rangi ya waridi, milioni 50 ya kila kijiji na pesa za wastaafu. Pengine aliyependekeza jina hilo kutokurudi, siku ya siku pesa yake ya kustaafu ikawa tabu kuipata. Pengine huyu huyu kijijini kwao milioni 50 hazijafika hadi leo. Na pengine mbegu za muhogo ambazo Mwanakwetu anazitafuta leo hii, huyu huyu wazazi wake wanapata tabu kuzipata. Mwanakwetu upo?
Kwa heshima na taadhima, Mwanakwetu anazichukua hoja hizo kama zilivyo na kuzipeleka mbele ya mbunge wa Muheza wa sasa Mheshimiwa Mwana FA ili aweze kuzibeba kama zilivyo na kuona mawazo ya Mheshimiwa Adadi Rajabu yalivyokuwa na nia yake njema kwa wapiga kura wake na hata watu wengine wa mkoa wa Tanga na Tanzania nzima.
Mchaka, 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 mchaka. Uni mchaka, mchaka. Yeah.
Chinja.
Mchaka, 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 mchaka. Sasa ni mchaka, mchaka. Yeah.
Chinja. Ha. Ni alfa na omega, na ndo maana ni vigumu sana kuiga kwenye maisha. Mi kamanda sina uoga, na wanga wanapochonga mi sipigi nao kelele zangu, mi ni vita mbele. Babu asikwambie mtu kitu, jasho la mtu aliendi bure. Na kwenye mic bado naikamata bongo, yani mfano wa kofi anavyoikamata Kongo na bolingo, na bado nasaka mingo. Ha, ni mchaka mchaka, ha, kuna kuchoka. Nite super delegate wa madiwaka, nalicheza hili game navyotaka. Ni album ya 10 lakini hasira kama ndo kwanza natoka. Maisha ni kama soka kusongana, naitakiwi kuchoka kupambana, na ndo maana kama Sumaya alisoma na utu uzima, basi na mimi nitasoma. Najua maisha mazuri, nakataa kurudi nyuma, na maisha ni kujituma. Ha.
Mchaka, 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 mchaka. Uni mchaka, mchaka. Yeah.
Chinja.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Mwanakwetu anamsalimia sana kwa sauti ya juu Mheshimiwa Adadi Rajabu popote alipo, akisema, Afande Adadi Rajabu, shikamoo, na kutakia maisha mema huko ulipo. Mungu akitujalia uhai, Ramadhani ijayo nitakuja kwako kudoea futari, japokuwa mimi ni Mkristo. Jina langu ni Adeladius Makwega. Msikilizaji wangu popote ulipo, na kutakia siku njema.
Za Obama tunatakiwa kuchange, wabongo tusipo change maisha bora kwetu ndoto kama mwafaka wa Zenji. Ha, wacha niendeleze dozi ma New York na balozi, kama kazi ni kazi amna ubitozi, na ni upuzi kusema game haliuzi wakati wewe unangoja kuuza tapes na CD. Si tunauza mpaka lecture kwa sababu tuna CV, na huu ndo mchaka mchaka tunautaka, na ha, kuna kuchoka.
Mchaka, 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 mchaka. Uni mchaka, mchaka. Yeah.
Chinja.
Mchaka, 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 mchaka. Sasa ni mchaka, mchaka. Yeah.
Chinja. Ha.
Mchaka, mchaka, ni mchaka, mchaka. Ni mchaka, mchaka. Ni mchaka, mchaka, ni mchaka, mchaka.
Kimbia si muda hautoshi,
Ni mchaka, mchaka. Ni mchaka, mchaka, ni mchaka, mchaka.
kulala mbio ndefu.
Ni mchaka, mchaka. Ni mchaka, mchaka, ni mchaka, mchaka, eh.
Aha.